Huduma ya ukombozi na uponyaji. Homina, Hosanna Ministry of All Nations, kutoka kwa Mtume GK Mwansasu.
Ni mzaliwa wa Mang'oto, naishi Ramadhani.
Amina. Kwa siku ya leo,
Napenda nimshukuru Mungu kwa
tulia kwanza. Kwa siku ya leo umesema unapenda kumtukuza na kumshukuru Mungu wa madhabahu ya Homina kwa matendo makuu aliyokutendea, kwamba katika changamoto yako ulisumbuliwa na kichwa pamoja na ukimwi HIV. Kichwa ulisumbuliwa zaidi ya miaka 5 na ukimwi umekusumbua zaidi ya miaka 10. Mahangaiko yako ilikuwa ni hospitali mbalimbali. Loida Mbilinyi kutoka Ramadhani. Ulivyokwenda kuhangaika kwenye hospitali walisema nini?
Kichwa hawakusema kitu chochote, ila walinipatia Panadol.
Ukupimwa?
Nilipimwa ugonjwa haukuonekana.
Kwa ulivyofika hospitali wakachukua vipimo.
Amina.
Kwenye maumivu ya kichwa hawakuona chochote kile.
Amina.
Ulichoambuliwa, uliambuliwa kupewa dawa.
Ndio.
Maendeleo yakawaje?
Nilikuwa naendelea hivyo, nikawa naumia hivyo hadi miaka 5.
Kwa hada ya miaka 5 ulikuwa unaenda hivyo hivyo.
Amina.
Okay. Kwa ulivyofika hospitali katika vipimo ndiko walikogundua huo ukimwi au waligundua nini?
Nilienda kupima Kipengere ndio nikagundulika kuwa nina ukimwi.
Mwaka upi huo?
2096.
1996.
Na sita.
1996.
Ndio.
1996
Amina.
Ulienda kupima kwenye hospitali huko Kidegembye,
Amina. Kipengere.
Kipengere, ukagundulika kwamba una ukimwi HIV.
Ndio. Amina.
Baada ya hapo kiliendelea nini?
Nikaendelea kunywa dawa.
Kwa walivyokupima, walivyogundua hizo HIV, ukashauriwa uanze kutumia dawa.
Amina.
1996 ukaanza kutumia dawa.
Amina.
Ulivyoendelea kutumia dawa, matokeo ilikuwa nini?
Nilikuwa nakunywa, nikiwa nakunywa napata nguvu kidogo, nikiacha najisikia kizunguzungu.
Kwa hiyo ukiwa unakunywa zile dawa ulikuwa unapata nguvu kidogo.
Ndio.
Ukiacha kunywa hizo dawa huo wakati ulikuwa unatokewa na kizunguzungu.
Ndio.
Kwa hiyo hii hali ilikuendea zaidi ya hiyo miaka 10.
Amina.
Ulifika lini kwenye hii madhabahu ya Homina?
Nina mwaka mmoja na miezi 6.
Toka umefika kwenye hii madhabahu ya Homina ni mwaka mmoja na miezi 6.
Amina.
Baada ya kuombewa, kwa hiyo imeonekana changamoto zako, kichwa na ukimwi HIV, umepokea uponyaji.
Amina.
Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo hizi dawa uliacha lini kunywa?
Toka nifike madhabahu hii niliacha kunywa.
Kutoka huo mwaka mmoja na mpaka sasa unasimama mbele ya hii madhabahu ya Homina.
Amina.
Hujae kunywa dawa.
Amina.
Wala hujae kusikia kizunguzungu.
Amina.
Wala hujae kusikia homa nyemelezi.
Amina.
Haleluya. Haleluya.
Watu wa Mungu, HIV ni roho. Loida Mbilinyi amehangaika na changamoto za hizo homa na matatizo mbalimbali, hicho kichwa, na alivyofika kwenye hiyo hospitali akagundulika ana changamoto ya ukimwi, hiyo HIV, akaanzishiwa dawa za kuongeza siku. Na zile dawa alivyopitia katika mapito ya matumizi, anasema akiacha kunywa alikuwa anatokewa na kizunguzungu. Lakini alivyofika kwenye hii madhabahu ya Homina na kuombewa, amepokea uponyaji. Mpaka sasa hajawahi kutumia hizo dawa, wala hajawahi kusikia kizunguzungu, wala hicho kichwa hakuna maumivu. Haleluya, haleluya. Pia Roida amesema watoto walisumbuliwa na roho za magonjwa, ila yeye alivyojiungamanisha kwenye hii madhabahu, Mungu wa Homina ametenda yale magonjwa kwa watoto hayapo tena. Haleluya. Roida, ilikuwa kuwaje hao watoto hii changamoto yao?
Alikuwa anasumbuliwa na tumbo, tulipoenda kupima akasema na typhoid.
Huyo mtoto mlipofika hospitali alivyopimwa kutokana na usumbufu wa hilo tumbo, akasema ana typhoid.
Amen.
Kwa akapewa dawa.
Amen.
Alivyotumia hizo dawa, je, zilimsaidia?
Hapana, haikumsaidia.
Kwa aliendelea kusumbuka na hiyo hali.
Amen.
Kwa muda gani?
Kwa miezi 6.
Kwa miezi 6.
Amen.
Lakini baada ya wewe kujiungamanisha na hii madhabahu kwenye maombi,
mtoto akapona kabisa.
Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo Roida Mbilinyi kutoka Ramadhani amepona HIV, yani ukimwi, homa nyemelezi mpaka sasa hazipo ndani mwake, anaendelea kudunda na Mungu wa madhabahu ya Homina. Mungu wa Homina yeye ni mponyaji. Haleluya. Roida, unawaambia nini walioko mbele yako?
Nawaambia Yesu yuko mbele yangu, anatupenda wote.
Haleluya.
Amina.
Amina. Kwa majina naitwa Teofrida Ngailo, ni mzaliwa wa Ludewa, ila kwa sasa nakaa Gafilo. Mapembeni yangu ni dadangu Yusta Ngailo.
Amina. Kwa siku ya leo Teofrida Ngailo umesema unapenda kumshuhudia Mungu wa madhabahu ya Homina kwa matendo makuu aliyoyatenda kwako. Teofrida Ngailo, kwamba ulisumbuliwa na meno pamoja na tumbo zaidi ya mwaka mmoja. Mahangaiko ilikuwa ni kwenye makanisa ya uokovu. Teofrida Ngailo kutoka Gafilo, haya mahangaiko kwenye haya makanisa ilikuwa kuwaje?
Nilisali kule kama mwezi mmoja, lakini sikupata mafanikio yoyote zaidi ya kutoa tu.
Kwa hiyo ni kanisa moja tu.
Ndiyo.
Kwa hiyo kile ulivyoweza kuombewa au kujiungamanisha kwenye ile madhabahu hakukuwa na matokeo yoyote.
Amen.
Ulifika lini kwenye hii madhabahu ya Homina?
Nina mwezi mmoja.
Una mwezi mmoja.
Amen.
Kwa hiyo baada ya kufika kwenye hii madhabahu ya Homina, huo mwezi mmoja umepokea uponyaji.
Amen.
Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo Teofrida, changamoto aliyosumbuliwa nayo ya meno pamoja na tumbo zaidi ya mwaka mmoja, na aliweza kuhangaika kwenye makanisa hakupata matokeo, lakini alivyofika kwenye madhabahu ya Homina, Mungu wa madhabahu ya Homina amemponya Teofrida Ngailo kutoka Agafilo. Kwa sasa changamoto ya meno pamoja na tumbo kwake vimekwisha. Haleluya. Haleluya. Dada, tuambie kaushuhuda kidogo.
Hosana.
Amina. Ni kweli mdogo wangu alikuwa anasumbuliwa sana. Muda mwingi anasema tumbo tumbo, nikamwambia uje uje huku utapokea uponyaji. Mara mama niambie mdogo wako meno anamsumbua, nikamwambia kwani ampeleki kwenye maombi? Akasema naombewa, lakini ndio hivyo bado anaendelea kusumbuliwa. Muda wote ni kung'oa tu meno. Nikamwambia mje mlete huku. Kwa akaja, alivyokuja alikuwa kweli anasumbuliwa na meno, muda mwingi yeye ni kulia tu meno meno. Nikamwambia wewe weka imani mbele, ukiombewa na mtume we amini kuwa umeshapona. Akasema sawa. Kwa muda mwingi nikawa namsisitiza beba imani kubwa, beba imani kubwa, na saizi nimekaa naye ndo tayari mwezi. Nakuta alalamiki wala tumbo wala meno.
Haleluya. Haleluya. Teofrida, unawaambia nini walioko mbele yako?
Nawaambia wasimwache Mungu wa mahali hapa.
Haleluya.
Nimetokea Mang'oto, nimekuja
Unaitwa nani wewe kutoka Mang'oto?
Alatupia na Sanga.
Ongeza sauti, anatupea.
Alatupia na Sanga.
Alatupiana Sanga.
Sanga.
Kutoka wapi?
Mang'oto.
Haya, Alatupia Sanga kutoka Mang'oto.
Ndiyo.
Kwa siku ya leo, huyo wa pembeni kwako nani?
Mwanangu.
Huyu ndo mama yako?
Mwanangu.
Aha, nikajua unasema mama yako aliyekuzaa. Amina. Kwa siku ya leo umesema unapenda kumshuhudia Mungu wa madhabahu ya Homina kwa matendo makuu aliyokutendea, kwamba ulisumbuliwa na roho ya magonjwa kama vile macho, UTI, not UTI, uti wa mgongo, ukimwi, macho na uti wa mgongo. Ulisumbuliwa zaidi ya miezi 3.
Sawa.
Ukimwi umekusumbua zaidi ya miaka 20.
Sawa.
Mahangaiko ilikuwa ni kwenye hospitali.
Ndiyo.
Aliyatupela Sanga. Ulipokuwa unahangaika huko hospitali ilikuwa kuwaje?
Waligundua wakasema, we mama, unaokuja kupima hapa una virusi vya ukimwi, ndio zina changamoto na uti wa mgongo zinachangia, uendelee kunywa dawa. Nikaendelea kunywa dawa.
Tulia kwanza. Kwa ulivyofika hospitali, katika vile vipimo vyako wakagundua wewe una ukimwi HIV. Wakasema ili tatizo la ukimwi ndilo chanzo cha ya magonjwa ya uti wa mgongo. Si ndio maana yake?
Ndio, ndio.
Kwa ukaanza kutumia dawa.
Ndio.
Wakakupa dawa.
Ndio.
Ilikuwaje ulivyoendelea kutumia hizo dawa katika afya yako?
Dawa nilikuwa natumia dawa kila mwezi, lakini nilipata taabu. Kichefuchefu kinanitinga, ninaanza kutapika, ninateseka, nimeteseka kati ya miaka 20.
Kwa kila ulipotumia hizo dawa, kila ulipokuwa unatumia kichefuchefu, nguvu mwilini, shida mbalimbali.
Kichefuchefu na nguvu mwilini hamna, Ndio. Nikaja mwezi wa 9 mwaka jana. Nikaona macho yote haya, nasema mchanga wa nani wa nini ya simenti, yanalia, yanatoka maji maji, kuona ninashindwa, uti wa mgongo umezidi. Nikapiga simu kwa watoto, mimi watoto wangu mimi nalemewa sana, msana unanisumbua pamoja na macho nashindwa hata kuangalia. Kwa miezi 3 hii, huyu mtoto akasema, we mama uje huku. Nikaja nyumbani, walisema uende Kibena wakapasue, lakini niliyefika hapa
kwamba uende Kibena wakapasue hiyo changamoto ya hayo macho.
Macho.
Maki yalikuwa yaoni kabisa. Yanasumbua.
Kufika hapa mtoto akasema, mama twende ukage hapa hapa.
Mwezi mzima twende kwenye huduma. Tukaja hapa, nikaja mbele huku, kanipatia mkono. Kufika nyumbani kwa mtoto nikaona ninapata nafuu, ninanawa macho yanadirima maji tu kidogo. Nikakaa wiki ya pili nikaona macho yametulia kabisa.
Haleluya. Kwa hiyo baada ya kuombewa kwenye hii madhabahu ya Homina, Mungu wa Homina aliachilia uponyaji kwako
Aliachilia
wa huo ukimwi, HIV.
vyote, hata
Baada ya kupona macho yakaacha yakapona, uti wa mgongo ukaacha, ambayo ni changamoto iliyokusumbua zaidi ya miaka 20.
nikapona. Ndio.
Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo kutumia dawa uliacha kwa muda gani?
Niliacha wakati nimetoka huku nikaacha kabisa.
Kwa ulivyotoka mahala hapa kuombewa, ukaacha kutumia hizo dawa.
Ndio.
Mpaka sasa hakuna changamoto yote kwenye mwili wako.
Kama kuna changamoto yote, ninaenda kulima, nimekuwa na afya ya
Haleluya. Anakwenda shambani, anapiga jembe, hizo dawa za kuongeza siku hanywi. Zaidi ya miaka 20. Kahangaika, kateseka. Watu wa Mungu, hii ni dunia. Hata mnaposikiliza ushuhuda lazima mshangae. Mama huyu umri na ushuhuda anaotoa mbele yenu kwamba changamoto kubwa kwake ni HIV. Na HIV ndiyo chanzo cha macho kusumbua, uti wa mgongo. Lakini mjiulize, HIV ni roho. Unaweza kukuta huyu mama ni madhabahu ya ukoo wake. Unaweza kukuta mume wake anawaambia nini walioko mbele yenu?
Nawaambia asante Mungu, huyu ni wa huruma kweli. Mimi nilisema nitapotea. Asante sana.
Wewe ulijua utakufa ukiacha kunywa dawa.
Hamna.
Ulijua hivyo yani. Kwa hiyo sasa Mungu wa Homina amekuponya, wala unywi dawa, unaendelea kuishi.
Endelea.
Haleluya.